بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika mfululizo na mwendelezo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, hususan katika ngazi za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na walillahi alhamdu, tupo katika mada ya Qur'ani kidato cha tatu, na kipindi kilichopita tuliona mada hii au mada ndogo hii ya kukusanywa kwa Qur'ani katika msahafu, na tuliangazia kuhusiana na je, ni kweli Qur'ani kusanywa na kuhifadhiwa kipindi cha Abu Bakar baada ya kutawafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Qur'ani hii ilikusanywa na kuhifadhiwa chini ya Wasallam. Sasa tuliona hadithi ya Zaid bin Thabit ambayo inapatikana katika kitabu cha Imam Bukhari inayoelezea kwamba hii Qur'ani ilikusanywa na kuhifadhiwa chini ya usimamizi wa khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakar. Tukasema kwamba tutakuja kuiangazia sasa hoja zinazoonyesha kwamba si kweli kwamba Qur'ani ilikusanywa na kuhifadhiwa kipindi cha uongozi wa Khalifa Abu Bakar radhiallahu anhu. Tukasema tutakuja kuelezea katika namna tatu. Kwanza, hadithi hii inapingana na Qur'an. Vile vile hadithi hii inapingana na ushahidi wa kihistoria. Na tatu, vile vile hadithi hii haikubaliki hata kiakili. Tukianza na kipengele cha kwanza kwamba hadithi hii inapingana na Qur'an. Hii hadithi tuliyotoka kuisimulia kwamba Qur'ani ilikusanywa na Zaid bin Thabit kutoka kwenye makozi ya mitende na mawe na kutoka kwa mahafidh, inapingana na Qur'ani kwa sababu kuu mbili zifuatazo. Kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia Qur'ani iwe kitabu hata kabla ya kuumbwa chochote katika maumbile yake aliyoyaumba, kama inavyoashiriwa katika aya mbalimbali kwamba Qur'ani ilikuwako kwenye Lauhi Mahfudh hata kabla ya kuteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na matukio mbalimbali yalivyotokea. Tukisoma katika sura ya 56 aya ya 77 mpaka aya ya 78, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na chenye heshima, kimetolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli. Hii ni sura ya 56 aya 77 mpaka 78. Na vile vile ukisoma katika sura ya 85 aya 21 mpaka aya 22, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bali hii ni Qur'ani tukufu iliyotolewa katika huo ubao uliohifadhiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali amekuwa akiashiria kuwa Qur'ani ni kitabu, na hayo yanapatikana katika Suratul Baqara aya ya pili, sura ya pili aya ya pili. Allah anasema hiki dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Allah subhanahu wa ta'ala.
Rejea pia aya mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza au ameashiria kwamba Qur'ani ni kitabu kwenye sura ya 3 aya ya 3 na aya ya 7. Kadhalika vile vile sura ya 7 aya ya 2. Kadhalika vile vile sura ya 10 aya ya 1. Kadhalika vile vile sura ya 13 aya ya 1 na sura ya 14 aya ya 1 na nyinginezo. Aya zote hizi zimekuwa zikiashiria kwamba Qur'ani ni kitabu. Kutokana na marejeo hayo, haiwezekani kuwa pawe hapana kitu cha aina hiyo, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala arudie rudie kutamka hivyo katika aya zote ambazo tumetoka kuzitaja. Ni kweli kwamba kitabu linatumika kwa vitu mbalimbali vilivyoandikwa kama mikataba au hata barua, ni kweli, lakini bado katika Qur'ani neno hili limetumika kurudia kitabu katika maana halisi hasa ya kitabu. Na hii tunachukulia mfano ufuatao katika aya ya 7 ya suratu Ali Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika tafsiri, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu, ndani yake zimo aya muhkam, yani nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi asili ya kitabu, nazo ziko katika mutashabihati. Kwa hiyo Allah alipolitaja neno alkitabu kwa kuirudia rudia Qur'ani alikuwa na maana hiyo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hija yake ya kuaga alisema, nimekuachieni vitu viwili, kitabu cha Allah na mwenendo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelisema hivyo kama kitabu hicho hakikuwepo. Kwa hiyo ni ishara kwamba Qur'ani inapotaja mara nyingi katika Qur'ani linapotumika neno alkitab linamaanisha kitabu, na kama inavyonukuliwa katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama hoja ya pili kwamba hadithi hiyo pamoja na kuwa imepokelewa na Imam Bukhari bado inakataa aya za Qur'ani, mbali na kwamba imo ndani ya kitabu cha Imam Bukhari, lakini bado hadithi hiyo tunasema inakataa aya zifuatazo za Qur'ani, inapingana na aya zifuatazo za Qur'ani. 52 aya pili aya 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hapa kwa kitabu kilichoandikwa katika karatasi ya ngozi iliyo safi na kikakujuliwa, kwa maana kisomwe. Sura ya 52 aya ya 2 mpaka aya ya 3. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wazi wazi kwamba Qur'ani ni kitabu kilichoandikwa katika karatasi za aina fulani ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa zamani. Ni karatasi za aina hiyo hiyo kama tutakavyoona baadaye inshallah, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia kuandika barua zake na kuwatumia wafalme mbalimbali na kutumiwa na baadhi pia ya masahaba katika kuandika vitabu vyao. Kwa ziliandikwa katika vitabu, katika karatasi ambayo baadaye vikaja vikakusanywa ikapatikana Qur'an, ni kitabu kwa maana ya Qur'an. Kabla hatujaendelea kufafanua zaidi hoja hii, ni vema kunukuu maneno ya mwanazuoni Al-Qurtubi alivyofafanua aya hizo, ambapo Al-Qurtubi anasema, na ameapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu manshurin, yani kitabu kilichoandikwa, yani kilichoandikwa nacho ni Qur'ani wanayoisoma Waislamu katika mashaf na wanayoisoma malaika katika lauhi mahfudh. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho kinasomwa na Waislamu ambacho ni mashaf, Na Qur'ani ambacho ni kitabu kinasomwa na malaika katika Lauhi Mahfudh. Na pia inasemwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviapia vitabu vingine vilivyoteremshwa kwa mitume, kwani kila kitabu kilikuwa katika karatasi, yani ngozi, wakikunjuliwa watu wake wakisome. Ama arraqu ni ile iliyotengenezwa kwa ngozi ili iandikiwe. Kwa hiyo ukiangalia mwanazuoni huu Al-Qurtubi anafafanua hizo aya tulizotoka kuzitaja, ni namna gani hapa Qur'ani inavyoainisha kwamba kilikuwepo kitabu ambacho kimekusudiwa kwamba ni Qur'ani. Kadhalika vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kwamba vilikuwepo vitabu vingine vya mitume wengine ambavyo ni mithili ya kitabu hiki cha Qur'ani, ambavyo vyote viliandikwa kwa mfano wa kitabu. Ama Lauhi Mahfudh ambao ni ubao uliohifadhiwa, hautegemei kuwa karatasi za ngozi, kwani hii ni teknolojia ya mwanadamu. Hategemei kwamba Lauhi Mahfudh, kwamba kitabu kilichokusudiwa kwenye Lauhi Mahfudh kwamba ni kama hiki cha kwetu. La, tunasema kwamba hiki cha kwetu kwa kuwa ni teknolojia ya kibinadamu, ndio maana tunaona katika karatasi za ngozi. Umeona? Lakini makusudio ya aya katika Qur'ani ile ambayo ni kitabu kwenye Lauhi Mahfudh, alikuwa anakusudia kwamba ni msahafu. Kutokana na ufafanuzi huo, hatuwezi kusema Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika mifupa wala makozi ya mitende, kwani itapingana na aya hii ambayo iko wazi. Haitokuwa na nafasi hata ikipokelewa na maimamu wote, kwani kigezo kikuu cha hadithi ni kutopingana na aya yoyote ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha kwamba Qur'ani ilikuwa katika kitabu. Kwa hiyo hata kama ikija kwenye hadithi au wakaja wakaeleza maimamu wanne wakapingana na aya iliyomo ndani ya Qur'ani, tunasema hayo yatakuwa ni mapungufu ya maulama, bali sisi tutakachokiangalia ni namna Qur'ani ilivyoeleza msingi wa hoja na ukweli wa hoja ulivyo. Kwa hiyo tunasema kwa nini Zaid bin Thabit radhiallahu anhu aone uzito wa kukusanya Qur'ani ambayo imeashiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kitu kilichopo? Hili ni swali la kujiuliza kwamba ni kwa nini Zaid bin Thabit aone uzito wa kukusanya Qur'ani ambayo imeashiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni kitu kilichopo, na uzito wenyewe uwe ni zaidi ya kuusogeza mlima. Kusema hivyo ni kukana aya nyingine za Qur'ani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwa kazi ya kuikusanya Qur'ani ni ya kwake peke yake. Na hayo turejee katika sura ya 75 aya 16 mpaka aya ya 17. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, usiutikise ulimi wako kwa kuufanyia haraka wahai unapoteremka, kwa hakika ni juu yetu kuukusanya na kuusomesha. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Allah kwamba hii Qur'ani ataikusanya yeye mwenyewe na vile vile atamsomesha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa aya hii inasema wazi kuwa kazi ya kuikusanya Qur'ani sio kifuani mwa mtume sallallahu alaihi wasallam tu, bali ni kuhakikisha kwamba haitoharibiwa pamoja na kuteremka kwake kidogo kidogo, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo maelezo haya ya Qur'ani yanaonyesha kinyume na hadithi hii inayosema kwamba kazi hiyo ilifanywa na Zaid bin Thabit. Kwa hiyo aya hii ukiangalia na hadithi hii ya Zaid bin Thabit zinapingana. Allah mwenyewe anathibitisha kwamba ataikusanya na kuhifadhi, lakini hii hadithi inaonyesha kwamba ilikusanywa na Zaid bin Thabit. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii inaonekana wazi namna gani inavyopingana na Qur'ani yenyewe. Huu ni ushahidi wa kwanza ambao tumetaka tuje nao tuuelezee namna gani ambavyo hadithi hii inavyoweza kupingana na Qur'ani yenyewe, kwamba Qur'ani haikukusanywa Chini ya usimamizi wa Abu Bakar radhiallahu anhu, bali ilikusanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akiwa hai mpaka anafariki. Qur'ani ilishakuwepo, na insha Allah tutakapokutana katika kipindi kinachokuja tutaangazia sasa sehemu ya pili ya historia yenyewe inavyoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesimamia na kuikusanya Qur'ani mpaka anafariki, akaiacha Qur'ani hali ya kuwa ni kitabu kama ilivyo hivi sasa. Naomba nguvu, atupe afya ya kukutana tena katika kipindi kinachokuja na vipindi vinginevyo vinavyoendelea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.